Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndio, mimi naitwa Thabit Mlangi, ni mchambuzi lakini pia ni mwanamikakati wa matendo ya kisaikolojia kwa maana ya vita vya habari au kama tunavyopenda kuita psychological warfare, lakini pia na vile vita vya taswira kama ambavyo inaitwa information warfare. Ujio wa makamu wa rais wa Marekani, unajua hili ni swala la kitaalam sana. Marekani, taifa la Marekani lina kazi mbili duniani. Moja ni kuhakikisha kunakuwa kuna nidhamu ya dunia ambayo tunaita ni global order, lakini kitu cha pili kuna kuwepo na ule uwiano ulio sawa wa kimamlaka duniani au kama wenyewe wanavyopenda kuita balance of power. Sasa tunapoizungumzia global order, miongoni mwa tunu zake kuu ni demokrasia, kwa sababu tunapozungumzia zile tunu za kiliberali ni mbili, ni demokrasia lakini pia na haki za binadamu. Unapoona rais wa Marekani makamu wa rais wa Marekani anakuja Tanzania, maana yake sio tu kwamba wamejiridhisha hizi tunu za kiliberali Mama Samia anazitekeleza kwa vitendo, lakini pia wana imani naye kwamba hii sio janja janja, kwa sababu huwezi, yani Marekani anapokuja kwako ni kwamba ameshajiasesi yeye akiwa kama msimamizi mkubwa wa hizi tunu za kiliberali, anaamini wewe unazifanya kwa vitendo. Na tumeona Mama Samia ameleta maridhiano ya kisiasa. Leo tunaona mikutano ya kisiasa ya vyama vya upinzani, naye anaenda anahudhuria, lakini tumeona anatoa nafasi watu wengine waje yani wamualike na atakwenda. Kwa mfano alisema alienda Bawacha, lakini mwakani ACT Wazalendo nao akimwalika ataenda. Lakini pia tumekuja kuona ni kwa namna gani sasa hivi wanasiasa wa Tanzania wana siasa za kistaarabu, yale maombi yao ya kimsingi ya kikatiba amesema anayafanyia kazi. Ameunda tume za kukusanya maoni kuhusiana na namna gani haki jinai na mambo mengine ya katiba na siasa ziendeshwe nchini, lakini kubwa zaidi ambayo ameenda kutekeleza yale yote mawili, demokrasia na haki za binadamu. Sasa hivi ameunda tena kamati ya kukusanya maoni ya haki jinai. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ziara ya Kamala Harris Tanzania haijatokea kwa bahati mbaya, imetokea kwa sababu anakuja kwa kiongozi ambaye ana viwango ambavyo Wamarekani wakiwa kama wasimamizi wa tunu hizi wameridhishwa nazo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni kitu cha kipekee, ni kitu kikubwa na tuna kila sababu ya kujivunia.
Kwa majina naitwa Walter Nguma, mchumi. Napenda kuzungumzia ujio wa makamu wa rais wa Marekani nchini Tanzania na faida zake kwenye uchumi. Ukiangalia ni kwamba katika awamu hii ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejikita zaidi katika kuweza kuona kwamba sera ya uwekezaji inakuwa na nguvu kubwa katika ile minadhili ya kuweza kuona kwamba tunaenda kujenga uchumi wa nchi. Sasa ukija kutizama ni kwamba wakati huu Mheshimiwa Rais amejenga mahusiano makubwa sana ya kidiplomasia, hususan diplomasia ya kiuchumi na kisiasa, katika kuweza kuona kwamba anaiunganisha Tanzania na mataifa mengine duniani yenye nguvu kiuchumi kwa lengo la kuweza kuona kwamba sasa tunakwenda kujenga uchumi wa Tanzania. Ukiangalia kwa taarifa mbalimbali unaweza kuona kwamba tumepata misaada mingi, tumepata mikopo mikubwa yenye riba nafuu kutoka Benki ya Dunia, kutoka Shirika la Kifedha Duniani IMF na sehemu nyingine mbalimbali duniani. Yote hii ni kutokana na kwamba Tanzania imeendelea kuimarika kwenye upande wa diplomasia ya kisiasa pamoja na diplomasia ya kiuchumi. Lakini vile vile tunaona ujio wa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Marekani nchini Tanzania. Yote hii ni kwa sababu ya mahusiano mazuri ambayo yameendelea kujengeka hasa kipindi hiki cha karibuni baina yetu na Marekani. Unakumbuka hata Royal Tour tulienda kuizindulia kule Marekani. Kwa hiyo yote hii unaweza kuona kwamba imekuwa ni kichocheo kikubwa cha Marekani kuona kwamba ni vizuri kuweza kuendeleza ujirani na undugu huu ambao umepewa nguvu na dhamana kubwa sana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kubwa hasa ni kwamba ili kuweza kujenga uchumi wa nchi lazima uhakikishe kwamba unapata wawekezaji wakubwa, na mfungua milango Wa kuweza kufanya wawekezaji kuingia ndani ya nchi au kuja au kwenda kwenye nchi fulani ni viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo wanapokuja viongozi wakubwa wa kisiasa kama makamu wa rais wa Marekani, ni jambo kubwa ambalo linapelekea sasa wawekezaji wengi kuweza kuona kwamba hapa ambapo viongozi wetu wamekwenda tunaweza kwenda na kuweza kufanya uwekezaji. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba uwekezaji ukiendelea kukua, umeendelea kukua kwa miaka miwili hii ya Mheshimiwa Rais, lakini tunategemea kuona kwamba uwekezaji ukiendelea kukua zaidi. Unajua Marekani wana jina kubwa sana hapa nchini, lakini bado uwekezaji wao haujawa ni mkubwa sana. Lakini tunategemea kwamba ujio huu wa Mheshimiwa Makamu wa Rais utaendelea kufanya sasa uwekezaji ukaendelea kukua zaidi katika nchi yetu, kwenye upande wa madini, kwenye upande wa utalii, kwenye upande wa kilimo, kwenye upande wa ujenzi na maeneo mengine mbalimbali. Tunategemea kuona kwamba uwekezaji ukiendelea kuongezeka. Kuongezeka kwa uwekezaji kuna faida kubwa katika nchi yetu. Maana yake kwamba tunakuza ajira za Watanzania, tunakuza pato la nchi, tunaongeza fedha za kigeni ndani ya nchi yetu, lakini vile vile tunaendelea kulikuza soko la bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya nchi yetu, kuendelea kupata masoko ya kibiashara kimataifa. Unakumbuka hata korosho yetu sasa inauzika kule Marekani. Yote hii ni kutokana na kwamba tumejenga diplomasia nzuri ya kisiasa na diplomasia nzuri ya kiuchumi.
Kwa majina naitwa Saidi Rajabu Msonga, ni mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia nchini Tanzania. Ama kwa hakika mahusiano ya kidiplomasia hasa kwa Tanzania na mataifa mengine duniani yameimarika sana katika miaka ya hivi karibuni, na hii inatokana hasa na jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizifanya katika mataifa mbalimbali ambayo amekuwa akiyatembelea akijaribu kutengeneza mahusiano na mashirikiano baina ya Tanzania na mataifa mengine. Na kiukweli matokeo ya hali hii yamepelekea kwamba kumekuwepo na wawekezaji wengi ambao wanavutiwa kuja kuwekeza nchini Tanzania, na tunaweza kuona ama kulithibitisha hili kwa kuona ripoti ambayo imetolewa na Kituo cha Uwekezaji nchini Tanzania hivi karibuni ikionyesha idadi kubwa ya wawekezaji ambao wamesajili miradi yao nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo hii ni uthibitisho wa kwamba jitihada ambazo zimefanyika kiukweli zimekuwa ni jitihada ambazo zinazaa matunda, hasa kutokana na namna ambavyo mazingira ya sasa ya Tanzania katika eneo la diplomasia hasa ya kimataifa yamekuwa ni bora zaidi ukilinganisha na nyakati zilizopita. Na kwa msingi huo ndio maana kumekuwa kuna idadi kubwa ya wawekezaji ambao wamekuwa wakijitokeza kuja kuwekeza nchini Tanzania katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ya utalii kama vile biashara ya utalii tumekuwa tukiona wakijitokeza kwenye maeneo mengine kama madini, kilimo, lakini pia uwekezaji katika maeneo ya ubunifu na masuala ya teknolojia ni miongoni mwa maeneo ambayo yamepewa kipaumbele na kundi kubwa la wawekezaji ambao wamekuwa wakisajili miradi yao nchini Tanzania. Na hata hivi sasa tunavyoona tunaona kwamba hivi karibuni kutakuwa kuna ziara kubwa nchini Tanzania ambayo itamhusisha makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Kwa hakika itakuwa ni ziara ambayo ina uzito wa kipekee kwa sababu licha ya kwamba Tanzania na Marekani zimekuwa katika uhusiano wa muda mrefu wa kihistoria tangu Tanzania ilipopata uhuru wake mapema mwanzoni mwa miaka ya 60, lakini ziara hii ni kielelezo na uthibitisho pia wa wazi kwamba Tanzania inazidi kuimarika na kuaminika zaidi katika uga wa kimataifa, hasa kutokana na namna ambavyo imekuwa ikiendesha mambo yake. Ni kwamba jitihada kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba anafanya mabadiliko makubwa nchini Tanzania, ama kwa hakika inawafanya sasa hata mataifa makubwa yaliyoendelea duniani yaone umuhimu wa kuimarisha ushirikiano, lakini pia kuimarisha mahusiano na Tanzania. Na unaweza ukaona kwamba ziara ya makamu rais wa Marekani Kamala Harris itakuwa ni kielelezo kimojawapo cha zile matokeo ya jitihada ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiifanya katika kuhakikisha kwamba anaimarisha mahusiano na mashirikiano. Lakini tunaamini ziara hii itazaa matunda makubwa, kwa maana ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo pengine yataangaziwa na yatafanyiwa kazi ni pamoja na kutengeneza tu ule ushirikiano madhubuti baina ya Tanzania na Marekani, hasa katika nyanja za sekta za afya, hasa afya ya kina mama na watoto. Ni miongoni mwa maeneo ambayo kiukweli yatapewa uzito wa kipekee katika ziara hii. Lakini tunaamini kwamba maeneo ya ubunifu na teknolojia pia yataangaziwa, lakini pia maeneo mengine ambayo pia yatahusisha na kupanua uga wa biashara baina ya Marekani na Tanzania, kwa maana kwamba kutengeneza fursa Kwa wafanyabiashara wa Tanzania kuweza kukutana na kushirikiana na wenzao kutoka Marekani katika uwekezaji katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunaamini kabisa yatakuwa na tija katika ziara hii ya makamu rais wa Marekani Kamala Harris ambaye ataitembelea Tanzania hivi karibuni. Kwa hiyo ni wazi na dhahiri kabisa kwamba kazi kubwa inaendelea kufanyika nchini Tanzania, ambayo kazi hii inapokewa kwa mtazamo chanya na mataifa makubwa na yaliyoendelea duniani, na ndio maana tunaona ziara kama hizi kubwa zinatokea katika taifa letu kama kuunga mkono jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizifanya katika kutimiza majukumu yake ya kuhakikisha kwamba anaifanyia mabadiliko makubwa Tanzania, lakini pia Watanzania wananufaika na ushirikiano baina ya taifa lao na mataifa mengine duniani.